Sasa katika upekuzi zaidi, huyu bwana kipindi kile maandamano yanataka kufanyika, alikuwa akiwasiliana na Mange Kimambi na akimwambia Mange Kimambi kwamba mimi ni raia wa Tanzania, naishi Nairobi, kwa matatizo yaliyonifika nimeamua kukimbia nchi, naishi Nairobi na tupo tayari kukinukisha. Mange akamwambia katika mawasiliano kwamba kwa sasa sina hela. Mnanielewa wajumbe? Akawasiliana na Heche, meseji nyingi, John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, meseji nyingi, lakini hakuna hata meseji moja ambayo Heche aliwahi kumjibu, akimwambia hivi, mimi naitwa fulani bini fulani, nimekimbia nchi, nipo Nairobi, ni Mtanzania, tupo tayari kukupa sapoti, tupo tayari kuandamana, tupo tayari kutoka tarehe 29. Heche hakumjibu. Sijui mnaona anaishi wapi? Nairobi huyu bwana.
Rashidi Hassan Jumanne, mchungaji wa kanisa la EAGT Kidatu B hapa Tabora. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Tabora kwa kazi nzuri anayoifanya katika mkoa wetu wa Tabora na katika nchi yetu ya Tanzania. Waheshimiwa waandishi wa habari, ilikuwa tarehe 22 ya mwezi wa 4 nilipokea message kwa njia ya WhatsApp akijitambulisha kwamba ananiambia, habari ndugu mchungaji, habari za huko Kidatu, ninataka tuongee na wewe kwani tulipokea barua kutoka kwa ofisi ya Mheshimiwa Rais ili tuwasaidie. Nilivyoona kwa WhatsApp nikampigia, akajitambulisha anaitwa Mr. Mtema, yuko Nairobi na alipewa jukumu yeye kwenye shirika ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kalitaja kwamba ameelekezwa atusaidie msaada kwa ajili ya ununuzi wa gari na mahitaji mbalimbali ambayo aliandika pia kwenye barua yake. Nilipopokea huo ujumbe ikabidi nishirikishe kanisa kwa sababu mimi si peke yangu nitoa maamuzi. Nilivyoenda tukaweka kikao, akadai tumwandikie barua, ile barua ikielekeza watusaidie. Na tarehe 25 akawa kaandika ile barua. Tarehe 27 Aprili mwezi wa 4 akajibu maelezo kama aliyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba rejea barua tajwa hapo juu tarehe 25 mwezi wa 4 2026 iliyokuwa ikiomba kupata ufadhili kutoka shirika letu ambalo ametaja. Kwa ofisi yetu imepata kibali kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kupitia barua tuliyopokea kutoka ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kitengo cha kushughulikia barua za ufadhili na udhamini ofisi ya Rais, ya kwamba maelekezo ni kwamba ofisi ya Rais kitengo cha maombi ya ufadhili na udhamini kimepokea barua kutoka ofisi ya kanisa The Evangelistic Assemblies of God Tanzania tarehe 30 mwezi wa pili 2024. Kwa barua hiyo iliyoandikwa tarehe 29 mwezi wa kwanza 2024 kutoka ofisi yenu. Wakazungumza hapo. Lakini mwisho kabisa, ndugu waandishi wa habari, kwa haraka alikuja kutushtua kwamba baada ya majibu haya kutoa, akasema tutume shilingi milioni 15 ili hiyo fedha ikatiwe bima. Nilipopata hii barua basi nikajulisha kanisa, wakasema hawa watakuwa matapeli, kwa sababu nakumbuka mwaka 2024 tushawahi kutapeliwa na watu ambao wanasema wametoka ofisi ya Rais, tukawapa shilingi milioni 8. Kwa sababu tukagundua na hawa ni wale matapeli. Nikamwona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alinipa ushirikiano mpaka usiku tukishughulikia hili jambo, na pamoja na kamanda wetu wa polisi wa mkoa wa Tabora, na tukapanga mpango wa kwenda sasa kumchukua. Wakati tunaendelea na huo mpango, akawa akanitumia cheki ya shilingi 768,000 dola. Akatuma dola, akasema hii dola nimeongea na manager wa NMB hapo tawi la Tabora, kwa hiyo wasiliana naye usiku huu huu, kesho asubuhi mapema ukaingiza hii fedha. Wakati wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alishaniambia huyu mtu tunashughulika kwa ajili ya kumtafuta.
Na usiku huo nikampigia meneja wetu wa tawi la hapa Tabora, nikidhani si meneja kwa sababu nilikuwa sijawahi kufahamiana naye. Nikamuuliza, wewe ni meneja? Akasema ndio. Lakini kabla sijaendelea akaniambia, mchungaji, uwe na tahadhari kwa sababu watu wakati mwingine huwa matapeli. Kwa hiyo usikubali kufanya chochote. Basi nikamwambia kwa sababu wewe ni manager, naomba nikwambie ukweli. Nikampa picha ilivyo, nikamwambia tuatoe ushirikiano. Kwa hiyo tunamshukuru pia manager wetu wa tawi la hapa Tabora NMB. Kwa hiyo tukafanya mtego, tukaondoka kwenda Namanga tukiwa na Inspector Adamu pamoja na Fande Geoffrey. Tumefika kule tukamchukua mzee kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa Mzee Matoi. Tulipofika pale Mzee Matoi wakati amekamatwa, tukamuomba sasa ushirikiano kutoka ili tumpate huyu Mr. Mtema. Wakati huo Inspector Adamu akawa anaangalia mawasiliano, ni kweli yuko Nairobi. Kilichofanyika, akapiga simu kwangu Mr. Mtema, akamwambia naomba tuongee kwa WhatsApp, kwa video call. Sasa wakati aliniambia tuongee kwa video call, nikatoka nikaenda stand. Nikiwa nimeshika begi nikamwambia ili begi nimebeba fedha. Kwa naogopa naweza nikatekwa, kwa naomba nitafute mahali nitulie. Akasema chukua guest, pumzika pale, alafu mimi nitakuja. Baadaye tukakaa, ilikuwa kitu kama saa 5 inakimbilia saa 6 ya mchana. Akasema mimi siji huko. Nikamwambia uje ni vizuri tukakutana, ili nimebeba na muhuri wa kanisa, kwa sababu alielekeza kuna mikataba pia aliniambia tuandae ili ninapomkabidhi ile fedha tugonge muhuri, nibaki na kopi, nibaki na nakala na yeye na nakala, alafu fedha wataniingizia kwenye akaunti ya kanisa Jumatano ya leo. Kwa hiyo baada ya kumbembeleza sana, ikabidi kwenye saa 10 hivi na moja na kidogo saa 12, kwanza mkuu wa mkoa akanipigia akasema huyo mtu atakuja usiku. Kwa hiyo muwe makini sana isije nikawa wakavunja wakakufanyia lolote. Kuna saa 12 na kidogo kwa sababu nilipokuwa guest akapiga akaangalia, nikamwonyesha na begi la hela nimeweka pale kitandani guest, nikasema ile begi limejaa hela. Ili ndugu waandishi wa habari, palikuwa hamna hata shilingi 100. Humu palikuwa hamna hata 10 mbovu. Lakini ilikuwa tu begi kwa namna tukamate wahalifu kama hao. Kwa hiyo bahati nzuri nienda na maskari makini sana. Wakati mimi niko guest, Inspector Adamu alikuwa nje na Afande Geoffrey alikuwa stand, maana picha tulikuwa tumeweza sambaza kwa wote, na baada ya kutupigia video call nikadhibitisha ni yeye, kwa sababu nilikuwa sijawahi kumuona. Sasa nikaangalia zile za video ambazo alikuwa anapiga kwenye magari, ananiambia atakupa gari mpya, huwa unatembelea gari la kifahari. Nikasema basi jambo juu zuri. Baada ya muda akawa kaingia. Alipoingia simu akawa kanipigia Inspector Adamu, sikuweza kupokea, lakini nikaipokea nikaiacha nyuto, akawa anasikiza maongezi. Akaingia akamkamata. Alipomkamata akakiri, akasema nimekosea, kama alivyosema alivyokiri hapa mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mbele ya kamati ya ulinzi na usalama na kwenu waandishi wa habari. Akasema ni kweli nimefanya haya, nimemkosea sana Mheshimiwa Rais, nimemkosea sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekukosea wewe baba mchungaji pamoja na kanisa. Kwa hiyo huyu ni tapeli. Ni tapeli ambaye japo sio yeye, lakini mwaka 24 nilitapeliwa na watu wa aina hii. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamanda wetu wa polisi wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri tunaoifanya. Na kama tunavyoona hajatapeli hapa, ametapeli makanisa mbalimbali. Nilijaribu kuongea naye kirafiki, nikamwambia kwa nini unatapeli makanisa? Akasema ndiko unapata hela nyingi, ukipiga moja unapata milioni 8, 10, ndiko kuna hela ambazo za haraka. Kwa ndugu waandishi wa habari, kwa ufupi liko hivyo. Asante.
Shukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo amekuwa akitusapoti, akitengeneza mazingira wezeshi kwa timu zetu za makachero kwenda kufanya kazi za ufuatiliaji wa watuhumiwa wanaofanya makosa mbalimbali kwenye mkoa wetu. Kazi kubwa inafanyika ni kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatusapoti, anatengeneza mazingira mazuri, makachero wetu wanaweza wakafuatilia watuhumiwa kwenye maeneo mbalimbali mpaka mipakani ya nchi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanyika. Mimi niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba tunataka kuhakikisha kwamba hakuna utapeli ambao utafanyika kwenye mkoa wetu wa Tabora. Yaani matapeli wote wanaotumia njia mbalimbali kuwatapeli wananchi, tutahakikisha kwamba tunawafikia popote walipo na hatua stahiki za kisheria zinakwenda kuchukuliwa juu yao. Kama ambavyo tumeweza kumkamata mtuhumiwa huyu hapa aliyoko mbele yenu, basi tutahakikisha kwamba na matukio mengine yote yanayojitokeza yatafuatiliwa kwa karibu kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama Dhidi ya matapeli ambao wanafanya matukio haya.